Jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Leo tunaongoza na Zaburi ya 78 mstari ule wa 57 hadi mstari ule wa 70. Zaburi ya 78 mstari wa 57 hadi ule mstari wa 70. Tafadhali washarika, tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 78 mstari wa 57 tutasoma hadi ule wa 70. Bali walirudi nyuma wakahaini kama baba zao, wakaepea kama upande usiofaa. Mungu akasikia akaghadhibika, akamkataa Israeli kabisa. Akaziacha nguvu zake kutekwa na fahari yake mkononi mwa mtesi.
Akawatoa watu wake
Moto ukawala vijana wao, wanawali wao hawakuimbiwa nyimbo za harusi.
Makuhani wao walianguka kwa upanga, wala
Ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi, kama shujaa apigaye kelele sababu ya mvinyo.
Akawapiga watesi wake, akawarudisha nyuma, akawatia aibu.
Ila akaikataa hema ya Yusufu, wala hakuichagua kabila ya Efraimu.
Mahali
Akajenga patakatifu pake kama vilele, kama dunia aliyoiweka imara milele. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa katika mazizi ya kondoo. Amini. Tafadhali na tuketi. Nikaribishe kwaya kuu, karibuni kwa wimbo.
Tuje kwako Bwana jinsi tulivyo, tujepata rehema zako. Wewe Bwana umekuwa makao yetu milele. Tuje kwako Bwana jinsi tulivyo, tujepata rehema zako. Wewe Bwana umekuwa makao yetu milele. Utuhurumie Baba, utusamehe Mungu, kwani sisi ni wakosa, hatustahili kwako. Utuhurumie Baba, utusamehe Mungu wetu, kwani sisi ni wakosa, hatustahili kwako.
Mungu wetu wa upendo,
Utuhurumie Baba,
Mungu wetu wa amani,
utuhurumie Baba,
Mungu wetu wa baraka,
utuhurumie Baba, utuhurumie Baba,
Somo letu la pili, somo la waraka.
Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ni ya 11 mstari ni wa 7 mpaka wa 15. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto wa pili sura ni ya 11 mstari ni wa 7 mpaka ule wa 15. Je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe kwa sababu naliwahubiri Injili ya Mungu bila ujira? Naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao nikitoa posho langu ili niwahudumie ninyi. Nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji, sikumlemea mtu, maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadiri ya mahitaji yangu. Nami katika mambo yote nalijilinda nafsi yangu nisimlemee hata kidogo. Tena nalijilinda kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu. Hakuna mtu atakayenifumba kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya. Kwa nini? Kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua. Lakini nifanyalo nilifanya ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Tunapotafakari ujumbe wa neno lako Mungu, tunakusihi ukawe pamoja nasi. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yakapate kibali, Bwana, machoni pako. Useme na kila mmoja kwa njia ya neno hili ambalo umekusudia kusema nasi siku hii ya leo. Ukatuhudumie sawa sawa na kusudi lako Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Neno ambalo tumepewa leo kutoka Injili ya Luka mlango wa 14 mstari wa 7 hadi wa 11. Injili ya Luka mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 7 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: Akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu. Ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Amini. Tafadhali watu wa Mungu, naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, juma hili tunatembea na kichwa kikubwa kinachosema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Katika maisha, silaha kubwa ya kukufanya upate kuinuliwa na kuheshimishwa ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni uwezo wa mtu kuelewa udhaifu wake na nguvu yake kwa kina, pasipo kujifanya duni au pasipo kujikweza. Kama una udhaifu, unaelewa mimi ni dhaifu mahali fulani. Lakini pia kama nina nguvu mahali, najua mimi nina nguvu mahali fulani. Ni uwezo wa kufikiri na kutumia hekima, vipawa na karama ambazo Mungu amekupa katika maisha yako bila kujikweza kupita uwezo wako wala kujidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu amekupa karama, Mungu amekupa uwezo, Mungu amekupa vipawa. Katika unyenyekevu utavitumia vipawa hivyo pasipo kujikweza, maana unajua umepewa vipawa hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unyenyekevu husaidia kuwa na uhusiano mzuri na wengine. Kwa ujumla, watu wanyenyekevu hawashindwi kuishi na mtu aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu hawa watu wengine wanafaa kuishi nao katika kila mazingira, lakini kwa sababu wamepewa unyenyekevu, ndani yake kuna hekima, ndani yake kuna busara, ndani yake kuna ustahivu, ndani yake kuna maadili yanayoweza kumfanya huyu aliyejaa unyenyekevu kupambanua. Haya ni mema, haya ni mabaya, haya yanafaa, haya hayafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sifa nyingi za unyenyekevu, tungesema tuzitaje hapa ni nyingi mno. Lakini mtu aliye na unyenyekevu ni mtu ambaye anapenda kujituma katika mambo yake. Anapenda kufanya mambo pasipo hata kusukumwa. Na watu wanyenyekevu mahali popote ni watu wanaopendwa, wanaokubalika. Katika maisha kuna mahali tumefeli kwa sababu tu Tumeshindwa kusimama katika sifa ya unyenyekevu. Katika maisha kuna mahali tumeshindwa kufikia malengo na matazamio na matarajio tulio nayo kwa sababu tu hatukutaka kukaa katika unyenyekevu. Ndugu zangu, unyenyekevu ni kinyume cha kiburi au majivuno. Na somo letu au kichwa chetu cha juma kinajipambanua vizuri sana. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Sasa leo ningetamani kwa sehemu tuzungumze mambo yanayohusu kiburi zaidi. Mtu mwenye kiburi hujiona ni mtoshelevu katika kila kitu. Haoni kwamba ana nafasi kwa wengine. Haoni kwamba ana nafasi ya Mungu pia katika maisha yake. Mtu mwenye kiburi haoni udhaifu wake, lakini pia haoni nguvu ya mwingine. Hutafuta kwa bidii kujiridhisha nafsi yake na kutimiza matakwa yake. Katika moyo wake hakuna nafasi ya Mungu wala ya watu wengine. Ndugu zangu, nitasema machache kama tabia za mtu mwenye kiburi. Sasa usimwangalie mwingine, jiangalie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia sifa ya mtu mwenye kiburi, usianze kumwangalia mwingine kwamba kwa sifa hii atakuwa huyu mama hapa. Jiangalie wewe, maana neno la Mungu linasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Angalia wewe katika hizi kwamba umesimama katika eneo lipi. Mtu mwenye kiburi hupenda kujulikana na hapendi wengine wajulikane. Bwana atusaidie. Kuna watu wao wangependa yeye tu ajulikane. Akiona wengine wanataka kuinuka, atafanya kila awezalo kuwaminya ili wasijulikane. Ukiona mtu ana sifa hiyo, au kama wewe unayo, basi ukae kwenye kujua kwamba una kiburi. Mtu mwenye kiburi anapenda kusikilizwa, ila yeye hapendi kuwasikiliza wengine. Mungu atusaidie. Yeye tu kama anasimama aseme, asingetamani mwingine aseme. Kama amesema neno, asingetamani mwingine aseme kinyume chake. Yeye tu asikilizwe, lakini wengine wasisikilizwe. Kisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 5 mstari wa 2, tunasoma neno hili. Kitabu kile cha Kutoka mlango wa 5 mstari wa 2, neno la Mungu linasema hivi: Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Farao alipopewa taarifa na Musa na Haruni kwamba Bwana anawataka watu hao waende jangwani wakamwabudu, Farao anauliza, Bwana ni nani hata nimsikilize? Na kwa kiburi cha Farao tunajua kwamba Mungu alimshusha. Mungu alimshusha kwa sababu ya kiburi chake. Sifa ya tatu ya mtu mwenye kiburi, hapendi kushauriwa, ila yeye anapenda kushauri wengine. Bwana Yesu atusaidie. Yeye hataki kushauriwa. Hata kama kuna jambo zuri unalileta kwake, hayuko tayari kulipokea. Lakini yeye kutoa ushauri, yeye ni namba moja. Ukisoma katika kitabu kile cha Mithali mlango ule wa 29 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linatuambia hivi. Kitabu cha Mithali mlango wa 29 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri watu furahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Bwana Yesu asifiwe sana. Aonywaye mara nyingi Akishupaza shingo atavunjika ghafla. Kuonywa ni kushauriwa. Kama kuna jambo wengine wameona kwamba hili halifai, wanataka wakushauri, lakini kwa sababu ya kiburi hautakubali. Neno la Mungu linasema aonywaye mara nyingi akashupaza shingo, huyo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakitawala watu wanafurahi, bali waovu wakitawala watu wanaugua. Mungu atusaidie sana. Jambo la nne, hapendi kukosolewa, lakini yeye anapenda kukosoa kila jambo. Mwenye kiburi hapendi kukosolewa kwa kuwa yeye anaona amekamilika, kwa kuwa yeye anaona ni mtoshelevu. Lakini yeye kila jambo atatia dosari. Hata lingekuwa zuri atasema pamoja na, hata acha kusema pamoja na, siuishie tu kwamba ni zuri. Bwana atusaidie. Pamoja na kwamba imekaa vizuri, inawezekana ni nyumba lakini madirisha yake ni madogo. Yeye hapendi kukosolewa, lakini katika kila jambo atatia dosari. Kisoma katika Mithali sura ya 13 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: kiburi huleta mashindano tu. Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kiburi huleta mashindano, ndio yale ya kutoa dosari, kwa sababu ndani yake kuna mashindano, lakini hekima huleta kushauriana. Mwenye kiburi anapenda kutiwa moyo, lakini yeye hawezi kuwatia moyo wengine. Bwana Yesu atusaidie. Yeye kutiwa moyo anapenda, lakini kutia wengine moyo kwake ni changamoto. Takuta mtu labda yupo katikati ya kundi, kama ni kwenye kwaya sijajua, kama ni kwenye jumuiya sijui, au ni kwenye usharika kwa ujumla wake. Mtu huyu akiugua anapenda sana wana kikundi au wanajumuiya waende wakamtembelee, ikiwezekana wampelekee mkono wa pole. Lakini ukifuatilia, mtu huyu hajawahi kutembelea mgonjwa hata mmoja. Anapenda kutiwa moyo, lakini hayuko tayari kutia moyo wengine. Anapenda kulaumu wengine, ila yeye hapendi kulaumiwa. Kisoma katika Kolosai mlango ule wa 3 mstari ule wa 13 na 14, neno la Mungu linatukumbusha maneno haya. Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 13 na 14, neno la Mungu linasema, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Mstari wa 14, zaidi ya yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna sababu, mchukuliane kwa upendo. Mwenye kiburi hupenda kudharau wengine, lakini yeye hapendi kudharauliwa. Bwana atusaidie. Mtu ambaye huwa ni wadharau, hata kama haijapita hiyo dharau, hata kama umegeuza jicho tu, anasema kanidharau. Hata kama pua imepinda kidogo, anasema amenidharau. Lakini yeye katika maisha yake ni mtu wa kudharau wengine. Anapenda kudharau wengine, lakini yeye hapendi kudharauliwa. Tena likitokea hilo, utakuwa ugomvi. Vijana wanasema ugomvi wa kufa mtu. Kisoma katika mlango ule wa 14 Mithali mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi: amdharauye mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amdharauye mwenzake hutenda dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Mwenye kiburi hudai heshima kwa nguvu, lakini yeye hataki kuheshimu wengine. Ataidai heshima hata kwa nguvu, hata kwa lazima, lakini yeye mwenyewe hapendi kuheshimu wengine. Hupenda kumiliki mali isiyo yake, hata kama ana cha kwake, hataishia kwenye cha kwake. Atapenda kumiliki na cha mwingine, atapenda kumiliki na cha mwingine. Kuna watu wana maisha ya namna hiyo. Ana nafasi ya kupata cha kwake, lakini hataacha kuchukua na vya wengine. Anapenda kumiliki. Bwana atusaidie. Inawezekana wakati mwingine tumekaa katika eneo hilo. Tunacho tulichopewa, lakini tumetaka kumiliki na vingine. Mungu ametupa kila kitu, lakini tumetaka kumiliki na vingine. Mungu atusaidie. Labda hata katika utoaji wetu, katika eneo la fungu la 10, jamani, tumepewa vyote, lakini kuna mahali tumetaka kumiliki na vya wengine. Tumetaka kumiliki na cha Mungu. Kisoma katika kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari ule wa 6 hadi wa 9, neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Mungu aturehemu hapo. Nimesema usiangalie kiburi cha mwingine, angalia kiburi cha kwako. Ni mahali gani umeshindwa kusimama katika unyenyekevu, umejiinua? Inawezekana katika kujiinua kwako umemfanya Mungu ameshindwa kufungua milango ya mafanikio yako. Umeshindwa kufikia malengo ulio nayo katika maisha kwa sababu hukutaka kushuka ili Mungu apate kukuinua. Neno la Mungu linasema, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye apate kuwakweza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya wakati ukitaka kunyanyuka hutafika, na hata kama utanyanyuka ufike mahali, mara moja utashuka, kwa sababu si wakati wako wa kupanda, umejipandisha mwenyewe. Mwenye kiburi hufurahia kuona wengine, kuwaonea wengine na kuwasimanga, lakini yeye hataki kuonewa wala kusimangwa. Ndugu yangu, kumbuka hata shetani aliangushwa kwa sababu ya kiburi. Maana alipokuwa mbinguni alikuwa miongoni, alipewa heshima ya kusimama katika eneo la sifa akiwa kiongozi wa sifa mbinguni, lakini mwisho akataka kufanana na Mungu. Akasema, kwa nini kila wakati sifa apewe Mungu? Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya mlango wa 14 mstari wa 14 na ule wa 15, shetani akajiinua, na kwa sababu ya kuinuka na kuwa na majivuno na kiburi, Mungu akamshusha. Shetani aliyekuwa malaika mbinguni akashushwa. Ukisoma Isaya mlango ule wa 14 mstari wa 14 na ule wa 15, neno la Mungu linasema hivi: nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Shetani alitaka kupanda na akajisifia kuliko yeye aliye juu, lakini akashushwa. Alitaka kukaa mahali pa Mungu, alitaka kujikweza zaidi ya Mungu, la kuridhika na nafasi ambayo Mungu alimpa. Ndugu zangu, katika somo tulilosoma, Yesu anazungumza na Mafarisayo katika neno hili akitaka kuondoa kiburi ambacho Mafarisayo walikuwa nacho kwa kutaka heshima. Yesu alialikwa siku moja baada ya ibada kwa mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo kwa ajili ya chakula. Tungesema huu ulikuwa ni mwaliko maalum. Na Yesu alipofika, alitazama wale walioalikwa chakulani pamoja naye, na alipowaona namna walivyoketi katika viti vya mbele, Yesu akaanza kuzungumza nao kwa mfano, akifundisha na kusema, ukialikwa na mtu harusini, Usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma, kwamba umeketi kiti ambacho sio cha kwako. Sasa aliyewaalika wewe na huyo mwenye heshima zaidi anakuja na kuambia, tafadhali ondoka hapa, sio mahali pako. Yesu anasema utaondoka kwa aibu. Bwana atusaidie. Utaondoka kwa haya. Na anatoa ushauri, wewe ukialikwa harusini, keti kiti cha nyuma. Mwenye harusi aliyekualika atakapokuja atakwambia, rafiki, tafadhali kiti chako kiko huku. Anasema itakuwa heshima kwako na kwa wengine wote ambao wamealikwa pamoja na wewe. Ndugu zangu, nilipokuwa natafakari maneno haya, nilikuwa najiuliza, kwa heshima ya Yesu katikati ya jamii ya Wayahudi, bila shaka katika mwaliko huu hata yeye alikuwa ameketi kiti cha mbele. Lakini kwa nini anazungumza habari ya hao wengine walioketi katika viti vya mbele? Yesu alikuwa ana somo tofauti na tunavyofikiri. Yesu hakuwa anazungumza habari ya kuketi viti vya mbele kama ambavyo tunaona leo. Yesu alikuwa kuwafundisha fundisho la kiroho zaidi. Yesu alipowatazama Mafarisayo namna walivyoketi katika viti vya mbele, aliona sio tu walitaka kuwa mbele, lakini alitazama ndani yao, aliona kumejaa kiburi. Aliona ndani yao ni watu ambao wamejihesabia haki. Na unaweza kujifunza katika hili unapoanza mstari wa kwanza, wakati Yesu alipoingia katika nyumba ya huyu mtu ambaye amemwalika, neno la Mungu linasema akakuta kuna mtu ni mgonjwa wa safura. Yesu akawauliza, je, ni halali kuponya mtu siku ya Sabato? Unaposoma katika neno la Mungu mistari hii ya awali, watu hao hawakumjibu. Tena sio tu kwamba hawakumjibu, unaposoma walikuwa na jambo lao, walikuwa wakimvizia. Yesu akamponya yule mtu. Baada ya kuwauliza nao kunyamaza, akamshika akamponya, akamruhusu aende zake. Akawauliza swali hili, ni nani miongoni mwenu akiwa na ng'ombe wake na punda wake ametumbukia kisimani asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato? Nao hawakumjibu neno. Kunyamaza kwao wakati mwingine ni tafsiri ya kiburi pia. Bwana atusaidie. Kuna watu kimsingi ni watu wa kimya. Unaweza kuwa ukimya kawaida, lakini kuna watu ukimya wao ni kiburi. Unaweza kumuuliza jambo hata kama analijua, hatasema chochote, lakini nafasi ya kukujibu anayo. Kwa hiyo unapowatazama Mafarisayo, Yesu anaongea nao habari ya kualikwa harusini na kuketi viti vya mbele, kwa sababu alikuwa ameona ndani yao kumejaa kiburi. Na hata walipokuwa wameketi pamoja naye, walikuwa wakitafuta mahali wapate kumkamata Yesu. Ndugu zangu, tunakumbushwa na neno la Mungu leo kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mafarisayo hawakujua kwamba pamoja na kwamba ni walimu wa sheria, lakini walikuwa wameketi na mwalimu wa walimu. Na wao walijivunia kwamba wamesoma Torati, wanaijua. Wapendwa, mtu mwenye kiburi ni adui wa Mungu. Na Mungu hashikamani na mtu au watu wenye kiburi, maana yeye huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Yesu anapofundisha kwa mfano huu tunaouona katika Injili hii ya Luka, anataka tupate fundisho la unyenyekevu. Kualikwa ukiwa na heshima na ukaketi kiti cha nyuma ni ishara ya unyenyekevu. Heshima ya mtu haiondolewi na kuketi mbele au nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima yako haitaondolewa na kuketi huko. Hata mheshimiwa diwani hakuketi mbele, haiondoi heshima yake. Kama una heshima, utabaki na heshima yako. Kaa katika unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu wanajua nafasi yako. Ndugu zangu, kuna watu Wamekosa stahili zao kwa sababu ya kiburi na kujiinua. Wameitaka heshima kwa nguvu. Kuna watu baada ya kukosa nafasi mahali walipo wamesusa kuifanya kazi ya Mungu. Kuna watu wameacha kufanya huduma kwa sababu tu wamekosa nafasi walizodhani ni heshima kwao. Kuna watu wamesusa hata ibada au hata kuhama makanisa kwa sababu wamekosa nafasi ambazo walifikiri kwamba ni za heshima kwao. Lakini Yesu anatukumbusha na kutufundisha juu ya unyenyekevu. Wapendwa, mtu anaweza kujiona kwamba ni mnyenyekevu au kujionyesha kwamba ni mnyenyekevu, lakini ndani yake amejaa kiburi. Unyenyekevu ni tabia inayotoka ndani. Inawezekana mtu akajionyesha kwamba mnyenyekevu kwa nje, lakini moyo wake umejaa kiburi. Na Yesu anasema, heri walio maskini wa roho, yaani wanyenyekevu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anatualika katika ufalme wake. Yeye ndiye aliyeandaa karamu. Kuwa na mawasiliano mazuri na Yesu ni kuandaa mazingira ya mahali pa kuketi, maana yeye ndiye atakayetukaribisha kule mbinguni, kwa kuwa yeye anajua mahali pa kuketi. Na yeye amesema katika Injili ile ya Yohana mlango wa 18 akasema, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana yake anajua mahali pa kuketi. Kama tunataka kuketi mahali ambapo Yesu amekusudia, yeye anayetualika, lazima tuwe na mawasiliano mazuri na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye yuko tayari kutuonyesha mahali pa kuketi. Ukisoma katika Injili ya Luka mlango wa 23 mstari wa 39 hadi 43, tunasikia habari za wanyang'anyi wawili ambao walikuwa wameangikwa pamoja na Yesu. Wakiwa pale msalabani, mmoja akamtukana Yesu akisema, kama wewe ndiwe Kristo, jiokoe wewe nafsi yako na utuokoe na sisi. Lakini yule wa pili akasema, wewe haupaswi kusema hivyo, maana sisi tunapokea yale tunayostahili sawasawa na matendo yetu, lakini huyu hakufanya kosa lolote. Kisha akamgeukia Yesu akamwambia, E Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, amin nakuambia leo hii utakuwa pamoja nami. So, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anajua mahali pa kukuweka. Tunapokubali na kutulia kwa unyenyekevu kwa Yesu, Yesu yeye ambaye anatualika, yeye ambaye ndiye bwana harusi, hataacha kutukaribisha na kutuonyesha mahali pa kuketi. Ndugu zangu, unyenyekevu hutupeleka kwenye toba. Kigezo cha kukubalika katika ufalme wa Mungu ni toba. Tunapomwendea Kristo, tukubali kwamba sisi ni maskini na wahitaji. Hatuendi kwa Kristo kumpa kitu chochote cha thamani isipokuwa kumpa dhambi zetu na mahitaji yetu ya wokovu. Hivyo tunachotegemea ni huruma na neema ya Mungu. Kama vile ambavyo Mungu anatuinua na kutupa heshima, ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa kunyenyekea. Pale ambapo Mungu ametupa nafasi, basi tuipokee kwa heshima. Pale Mungu anapotuinua, tusisahau kwamba kuna watu ambao katika kuinuka kwetu wamekuwa sababu ya sisi kuinuka. Tusije tukasahau baada ya kuinuliwa tukaona kwamba wale wengine ambao wako chini hawana maana au hawana thamani. Wakati mwingine tumeinuliwa, tumesahau kwamba pahali tulipo ni kwa sababu kuna watu wamekuwa sababu ya mafanikio yetu. Nikiwa mchungaji nikifanikiwa ni kwa sababu kuna wengine wamefanya kazi pamoja nami. Kuna shemasi, kuna wainjilisti, kuna wazee wa kanisa, kuna washarika na kila mmoja katika eneo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja anayo heshima ya pekee. Tunapoinuliwa tusije tukasahau na kuona wengine kwamba hawafai. Tunapaswa kuendelea kuishi kwa unyenyekevu. Maisha tunayoyaishi sasa, tunaishi kwa imani katika mwana wa Mungu ambaye alitupenda na kujitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Neno la Mungu katika Mithali sura ya 3 mstari wa 34 linasema, hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Ndugu zangu, kila mmoja ana thamani ya pekee mahali alipo. Tunapokumbushwa kunyenyekea Mbele za Mungu, tunakumbushwa pia kunyenyekea mbele ya wengine. Nimalizie na kisa hiki ambacho watu wanaotuma jumbe kwenye mitandao niliwahi kupokea kitu hichi. Wanasema waziri mmoja ambaye alikuwa na heshima yake katika wizara inayohusiana na mambo ya ufugaji alitembelea shamba la ufugaji wa nyuki. Alipofika, kwa sababu yeye ni mkubwa, na alipotaka kuingia kwenye eneo hili aliombwa asiingie kwa sababu sio wakati ufaao. Yeye alitoa kitambulisho chake na kumwonyesha mlinzi kwamba hujui kwamba mimi ni mtu mkubwa, mtu mwenye heshima. Na kwa kitambulisho kile huyu mlinzi wa shamba lile la nyuki akamruhusu. Lakini wafugaji wanajua bila shaka kwamba nyuki wana wakati ambao hawataki vurugu ya namna yoyote, hasa majira ya mchana, jua likiwa linawaka sana. Wakati huo ni hatari sana kukaa karibu na eneo lenye mizinga. Huyu alitumia nafasi yake ya heshima kama waziri kutojali maelekezo ya huyu mlinzi ambaye alimuona kama mtu asiye na nafasi ya thamani. Lakini kisa hiki kinaendelea kusema, akiwa kule ndani, akiwa anaendelea kutembelea shamba lile la nyuki, nyuki wale walianza vurugu, wakaanza kumng'ata. Bwana huyu hakuwa na namna, ilibidi aanze kupiga kelele akimuita mlinzi, mlinzi, tafadhali nisaidie. Lakini yeye kwa sababu aliona kwamba huyu mtu hakumpa heshima kwa nafasi yake na maelekezo aliyoyajua juu ya eneo lile, yeye alimuitikia tu akamwambia, waonyeshe kitambulisho. Ndugu zangu, tunapaswa kuacha kiburi, kwani tukinyenyekea Mungu anatupa neema zaidi na kutuinua. Mungu na akakuinue na kukuheshimisha katika maisha na utumishi wako kwake. Mungu akubariki na alibariki neno lake sasa na hata milele. Amini. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali naomba tusimame praise, tafadhali. Tunapohitimisha, tafadhali tusimame washarika. Tutapata nafasi ya kumshukuru Mungu, lakini pia kuungana na Wakristo wenzetu kuomba kwa ajili ya janga hili ambalo limekuwa tishio katika dunia na hata nchi yetu kwa wakati huu. Tunapoombea jambo hili, tafadhali ndugu yangu, kumbuka kwamba kama wewe Mungu amekutunza salama, kuna watu wameguswa, kuna watu wamepoteza ndugu zao, wamepoteza wapendwa, wamepoteza wazazi, wamepoteza watoto, wamepoteza watu wa karibu. Kuna waliougua na Mungu akawarehemu. Hebu tumwambie Mungu kwamba yeye anaweza, hata katika hili bado hajashindwa. Yamkini kuna mahali ambapo kama wanadamu tumeinuka na kuwa na kiburi, na Mungu ameachilia hili kwa ajili ya kutuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Tuombe neema na rehema kwa njia ya toba na rehema na neema kwake. Mungu yeye anaweza akatuvusha. Pata nafasi, tunapopata nafasi ya kuabudu, kisha tuingie katika kumsihi Mungu, kwanza kwa toba, lakini pia kuendelea kumsihi Mungu aturehemu. Kumbuka wale ambao wameguswa na maumivu ya gonjwa hili la korona kwa kupoteza ndugu na jamaa zao. Lakini basi tuombe Mungu aendelee kuturehemu na sisi.
Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Umetoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Umetoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Umefanya mambo
Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
umetoa faraja
Umetoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Bwana, umefanya mambo,
Asante kwa ajili ya neema yako.
kingine,
Asante, maana hakika wewe hufananishi na chochote. Wewe utabaki kuwa Mungu.
haufananishwi na kitu kingine,
Wewe peke yako Bwana unayeweza mambo yote. Asante Mungu kwa ajili ya neema yako. Asante Mungu kwa ajili ya ukuu wako.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi
Asante Mungu kwa ajili ya zawadi ya maisha uliotupa. Asante Mungu kwa ajili ya ulinzi. Tulivyo leo ni kwa ajili ya neema yako tu Bwana. Tunajua kuna wenzetu ambao walitamani kuwepo juu ya uso wa nchi, lakini Mungu hakupata kibali na neema machoni pako katika nyakati hizi ambazo dunia inahangaika kwa ajili ya janga hili la korona.
Yesu, haulinganishwi na chochote e Bwana, haulinganishwi na chochote Yesu.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasogea kwako wewe unayeweza.
Mbele zako Mfalme, tuko mbele zako Bwana,
Tunasogea kwako kwa toba. Inawezekana Mungu kwa kiburi chetu kama wanadamu tumefika mahali tumeshindwa kunyenyekea kwako. Tumejiinua kwa maarifa yetu, tumejiinua kwa ujuzi wetu, tumejiinua Bwana, na wewe ukachukia katika maisha haya. Mfalme, tunakusihi Bwana, nenda ukapate kuturehemu, tusamehe Bwana pale ambapo tumefanya kama wanadamu. Tunakusihi Bwana, onekana kwa ajili ya wakati huu ambapo dunia inahangaika, mataifa yanahangaika, dunia imetahayari, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Lakini Mungu, tunajua kwamba wewe ni Mungu ambaye unaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, mambo ambayo wataalamu wameshindwa. Unaweza kutoa faraja katikati ya mahangaiko haya, faraja ambayo wengine hawawezi kutoa. Unaweza kutoa faraja hata kwa wenzetu walioguswa na jambo hili, mahali ambapo sisi hatuwezi kutoa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nenda ukaonekane katikati yetu, nenda ukaturehemu Bwana. Tunaendelea kulia kwako Mfalme, tunajua kwamba wewe unatosha. Kuna wenzetu wana maumivu Bwana, wamepoteza ndugu zao, wamepoteza wazazi, wamepoteza watoto. Mungu, tunaamini kwamba unatosha kuwa faraja kwao, tunawasogeza mikononi mwako. Lakini Mungu, zaidi ya yote, nenda ukatamalaki katikati yetu. Katika maarifa uliotupa yakawe ni maarifa yatokayo kwako Bwana. Nenda ukasimame na kanisa lako, nenda ukarehemu watu wako Bwana, katika kipindi hiki ambacho wakati mwingine tumekosa matumaini, tumekata tamaa, hatuoni njia.
Hatuna msaada mwingine, hatuna msaada mwingine e Bwana, hatuna kimbilio lingine isipo wewe Mfalme, pasipo wewe tunasonga kwako, tunalia kwenye madhabahu yako.
Mungu, tumekosa njia, lakini kwako iko njia. Tumekosa tumaini, lakini kwako liko tumaini. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana. Nenda ukapate kusimama, nenda ukapate kuonekana, nenda ukatunze maisha yetu mikononi mwako Bwana.
Tenda jambo
Hata tunapokuwa katika uwepo wako, nenda ukapate kusimama Bwana.
tenda jambo e Bwana katika kanisa lako, tenda jambo e Bwana,
Tunajua peke yetu hatuwezi, lakini kwako tunaweza mambo yote, katika wewe unayetutia nguvu.
fanya e Bwana, tenda saa e Bwana.
Nenda ukapate kuonekana Bwana. Tunahitaji neema yako, tunahitaji rehema yako Bwana. Nenda ukapate kuturehemu, nenda ukapate kuturehemu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mungu hai. Tunainua macho yetu kwako Bwana, tutazame milima. Msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu katika wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe peke yako unatosha, wewe peke yako unaweza kufanya mambo makubwa ambayo wanadamu hawezi kufanya. Nenda ukafanye Bwana, hata katika nyakati tulizopo. Nenda ukafanye katikati ya korona, maana unaweza kufanya. Wewe unatosha Bwana. Katupe tumaini tena, tuendelee kukutazama wewe. Katupe nafasi ya kurudi kwako tena, maana wewe unatosha. Katika jina la Yesu, kaendelee kutufunika Bwana, katufunike Bwana, kafunike maisha yetu, karehemu maisha yetu, karehemu familia zetu, karehemu watoto wetu, karehemu wenzi wetu. Mungu kaonekane, karehemu ndugu na jamaa zetu, karehemu kanisa lako Bwana, tukaione neema yako katika jina la Yesu. Katika mazingira tunayofanya kazi, mazingira mengine ni ya hatari, lakini Mungu tunajua kwamba neema yako yatosha. Nenda ukaonekane Bwana, ukiturehemu katika maeneo yetu ya kazi. Kuna wengine wanafanya kazi katika mazingira hatarishi wakihudumia wengine, tunasogeza mikononi mwako, ikiwa ni madaktari, wahudumu wa afya na wengine wote, ikiwa ni wanafamilia. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaweka mikononi mwako, kawatunze kwa neema yako. Mungu, usinyamaze kwa ajili yetu. Tunajua kwamba wewe unaweza kufanya. Pale ambapo wengine watawakimbia walio wagonjwa, tupe neema na kibali machoni pako kuwahudumia kwa upendo, ili Mungu tukaendelee kuonyesha upendo wako kwako Bwana. Katika jina la Yesu tunajiachilia mikononi mwako, tukiamini kwamba Bwana utatenda. Sikia Mungu, watoto wako wanapokuomba, tunapoungana na kanisa zima leo kukulilia kwa ajili ya janga hili, Bwana nenda ukapate kusimama. Maana umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya na kutubu, umesema utasikia kutoka juu mbinguni, utaiponya nchi.
Hata saa hii Bwana unaweza, hata saa hii Bwana
Tunakusihi Bwana ukaponye nchi, ukaponye kanisa, ukatusamehe Bwana pale ambapo tumekwenda kama wanadamu tumeshindwa kukutazama wewe. Uturehemu Bwana, ukatusamehe. Ponya kanisa lako, ponya na nchi yetu, ponya na ulimwengu Bwana. Nenda ukaonekane ukiturehemu katika jina la Yesu. Tunakusihi Bwana, usinyamaze. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna aliye kama wewe. Sante Bwana, maana utakwenda kujidhihirisha. Sante Bwana, maana utakwenda kujibu. Sante Bwana, maana hata sasa umetusaidia kuwepo hapa na nafasi hii ya kukulilia. Ni kwa sababu Bwana umetuponya, ni kwa sababu Bwana umeturehemu. Tuko hapa kwa sababu ya neema yako Mungu. Tunarudisha sifa na utukufu kwako. Asante Bwana, maana wewe unatosha. Katika jina la Yesu tunayaomba haya yote tukiamini kwamba utatenda sawa sawa na ahadi zako.